Unatumia hata saa nzima ama kwenda bandarini ama kwenda uwanja wa ndege kwa sababu ya foleni iliyokuwa. Kwa hiyo tukaja tukafikiria tufanyeje kupunguza, sio kufuta kabisa, angalau kupunguza hiyo foleni ambayo tumejitahidi, tumepunguza foleni sasa kutoka mjini 0 dakika naenda airport kupita hapa. Kutoka Ubungo tutachelewa kidogo dakika 20. Zamani ilikuwa saa 1:30, sasa ni dakika 20 kwa sasa, kwa sababu bahati nzuri hii ni FLYOVER, unaruka, unairuka Mandela. Kwa hiyo watu wanaopiga pata shida sasa ni wale wa Mandela tu peke yake. Wakati ule ilikuwa wote wanakwenda airport na kwenda Mandela, nani kwenda bandarini, wote wanagongana mahali pamoja. Kwa hiyo tabu inakuwa nani apite wa kwanza. Ndio maana ilikuwa sasa hata management ya hiyo traffic ilikuwa shida. Kwa sasa hivi hili litasaidia hiyo management. Kwa hiyo watu tumeshaona kutoka mjini sasa hivi hakuna azifu, hakuna magari Dar es Salaam. Lakini kwenda pia nani imepungua, kwenda bandarini imepungua foleni chini ya dakika 20. Kwa hiyo watu wategemee sasa kwa hapa hakuna tatizo tena la hiyo foleni. Tumeona kwenye mitandao wengine, wakati fulani waziri mkuu alikuja kukagua ujenzi hapa. Nimeona kwenye mitandao mwingine ana tweet, ona mlisema mnapunguza foleni, mbona foleni iko kubwa zaidi, hata daraja ndio limefunguliwa. Waziri mkuu alikuja kukagua, hakuja kufungua. Kwa hiyo alikuja kukagua ujenzi na alikagua ujenzi wakati ule, tukamwahidi leo tutafungua watu wapite juu, na hii ni katika kutest. Huwezi kusema hii ni daraja pita juu, kivunjika na wewe uko juu. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja, ilikuwa test kuhakikisha kwamba daraja tulilojenga ni imara na tuone kama hizi foleni zinaenda kama tulivyovitaka, na tumeona hivyo hadi sasa, na tumeruhusu magari yapite juu kwa muda wao, na kama nilivyosema awali, hili daraja litaishi kwa miaka zaidi ya 100 na linaweza kubeba uzito hadi tani 180.